West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, nikukaribishe tena tupate kujuzana yale yote ambayo yameandikwa na kuchapishwa katika magazeti siku hii ya leo kuhusu habari za michezo kitaifa na kimataifa. Na machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza muda huu ni ishu ya draw ya mchuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Hapa nitakwenda kukujuza mpinzani wa Simba, mpinzani wa Yanga, lakini pia bila kusahau mpinzani wa Coastal Union pamoja na Azam FC kama wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya CAF 2024 2025. Nitakwenda kukujuza watakwenda kukutana na wapinzani gani kuelekea sasa msimu mpya wa mashindano haya ya CAF 2024 2025. Lakini pia tutakwenda na kujikita kuangalia kile ambacho kinaendelea kule nchini Misri katika jiji la Ismailia ambapo Simba Sports wameweka kambi kuelekea msimu wa 2024 2025. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo kocha mpya wa kikosi cha Simba ameanza mazoezi na kikosi hicho, hali ya wachezaji ambao wamewasili kambini mpaka sasa, lakini pia kuongezeka kwa Kibu Denis kambini nako kumeongeza nini, lakini pia bila kusahau namna ambavyo kikosi kinajiandaa, namna ambavyo kikosi kina train kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 24 25. Bila kusahau tutakwenda kuangalia usajili wa wachezaji wa kizao ambao wameshasajiliwa mpaka sasa lakini hawajatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba kama Awesu Awesu kutoka KMC, lakini pia Kevin Kijiri kutoka katika klabu ya Singida Big Stars. Bila kusahau upande wa kikosi cha Yanga tutakwenda kuangalia namna ambavyo Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Steven Aziz Ki, bila kumsahau Pacome watakwenda kuanza katika kikosi kimoja cha Miguel Gamondi msimu wa 24 25. Na je, inawezekana au haiwezekani? Lakini pia kutokana na usajili ambao kikosi cha Yanga imeshaufanya mpaka sasa, je, ni nani ambaye anaweza kuwazuia au namna ambavyo Yanga wanaweza kuzuilika? Bila kusahau tutakwenda kuangalia hatua ya fainali ya michuano ya Euro 2024 baada ya Uingereza kutinga hatua ya fainali kwa kuwafunga Uholanzi goli 2-1. Hilo pia tutakwenda kuliangalia kwa ukubwa na kwa undani zaidi. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo kila siku punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wa mbele nakwambia draw mechi za CAF, kazi ipo, mechi zote za awali zitapigwa Agasti 16 mpaka Agasti 18 na marudiano yatachezwa Agasti 23 mpaka Agasti 25. Haya, ngoja tuone Yanga yapewa Warundi, Simba wala shushushu. Bana, Coastal Union, Azam FC, ngoma nzito JKU. Bana, na nikupe namna ambavyo draw hii imefanyika, nikufafanulie, nikuchambulie kidogo hapa. Na Simba Sports pamoja na Coastal Union wao watashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 24 25, lakini Azam FC pamoja na Yanga wao watashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga yeye akipewa klabu ya Vital O ya nchini Burundi na Azam yeye atavaana dhidi ya APR ya Rwanda. Lakini pia Azam FC inaonekana atakuwa na kibarua kizito kwa sababu endapo akishinda na APR ya Rwanda atakwenda kukutana na mshindi kati ya JKU ya Zanzibar au Pyramids ya pale nchini Misri. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja Azam FC akishinda atakwenda kukutana na Pyramid ya Misri kwa sababu JKU hatakuwa na uwezo wa kumfunga Pyramids pale nchini Misri. Lakini kwa upande wa kikosi cha Simba, Simba wao wanakutana na mshindi kati ya Uhamiaji na moja ya timu ambayo itachaguliwa na chama cha soka nchini Libya. Nasema hivyo kwa sababu Libya hakuna ligi ambayo imechezwa msimu wa 23-24. Kwa hiyo chama cha soka kitachagua timu ambazo kinaona zitaweza kwenda kuiwakilisha nchi ya Libya katika michuano hiyo ya CAF. Kwa hiyo Simba Sports atakutana na mshindi kati ya Uhamiaji au ambapo Uhamiaji anaweza kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, Al Nasri, Al Hilal, bila kusahau Al Benghazi, Al Madina au Swaleh Sports Club. Kwa hiyo kati ya hao atacheza na Uhamiaji na mshindi kati yao atakwenda kukutana na Simba Sports, kwa sababu Simba Sports yeye anaanzia raundi ya pili kutokana na ubora ambao ameendelea kuonyesha barani Afrika. Lakini Yanga, Azam pamoja na Coastal wao wanaanzia raundi ya kwanza ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Na siku hii ya leo Kagame Cup naambiwa APR atakipiga dhidi ya Singida Big Stars majira saa 3 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex, huku Dickson Job anakwambia ameshtuka jambo Yanga, asema sio kitu rahisi, awataja Chama Dube kuelekea msimu wa 24-25 katika kikosi cha Dar Young Africa. Naambiwa Dickson Job anakuambia sio rahisi kumchezesha Chama pamoja na Dube katika timu moja. Kwa hiyo wapinzani wajipange sana msimu mpya unaokuja. Na Mgunda afichua siri usajili Simba Kumraz. Kocha mpya aanza kazi rasmi, Kibu atua Misri. Unaambiwa huko katika kambi ya Misri wachezaji 90% wameshafika ndani ya kambi, huku kocha naye akianza rasmi mazoezi na timu hiyo ya Simba siku ya jana. Bila kusahau Juma Ramadhani Mgunda amefichua siri kubwa ambayo imejificha katika usajili wa Simba kwa sababu imesajili vijana wengi na wao wanaamini vijana hao watakwenda kuwasaidia moja kwa moja. Gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ukurasa wa nyuma, anakuambia Shirikisho Afrika, Simba kucheza na Uhamiaji ya Zanzibar au Libya. Na katika Libya hapa ni mmoja wa wawakilishi ambao atachaguliwa na chama cha soka, atacheza na Uhamiaji, na mshindi kati ya mechi hizo za nyumbani na ugenini atakwenda kukutana na Simba katika raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Neves awapasua kichwa PSG Manchester United. Ligi ya mabingwa Afrika, Yanga kufungua pazia na Vital O ya Burundi, Azam na APR ya Rwanda. Na gazeti Zanzibar Leo, habari kubwa nakwambia Yanga Simba wapata wapinzani CAF. JKU Coastal Union jino kwa jino Kagame Cup leo. Lakini Simba Yanga zatoa kauli juu ya ratiba. Na gazeti Taifa Tanzania, habari kubwa anakwambia klabu bingwa Afrika Yanga kuanza na Vital O, huku Azam wakivaana na APR. Kombe la shirikisho Simba kuanza hatua ya pili na anasubiri mshindi kati ya Uhamiaji na moja ya timu kutoka pale nchini Libya. Baleke asaini mwaka mmoja Yanga, aonekana kwenye mazoezi. Huyu ni Jean Baleke, mmoja wa wachezaji ambao walicheza katika kiwango bora na kikosi cha Simba Sports na baadaye kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini Yanga wameona anaweza kusaidia kuelekea msimu wa 24-25. Wamempa mkataba wa mwaka mmoja akiwa ni mchezaji mwingine ambaye amecheza Simba na anakwenda kucheza ndani ya kikosi cha Yanga, huku wachezaji wengine ni Clatous Chama miaka ya hivi karibuni pamoja na Jonas Gerald Mkude. Na Pape Ousmane Sakho bado mambo magumu, apewa thank you huko nchini Ufaransa. Mmoja ya wachezaji waliokuwa katika viwango bora sana alipokuwa na Simba Sports, Pape Ousmane Sakho, unaambiwa amepewa mkono wa kwaheri huko na yupo huru, na ndoto yake au ishu yake ya kurudi tena Tanzania unaambiwa imeonekana kuwa ni ngumu. Na gazeti ya Habari Leo anakuambia Yanga yaanza na Vital O ya Burundi, Coastal JKU kazi ipo Dapot Kagame siku hii ya leo. Huku gazeti la Tanzania Leo habari kubwa anakuambia Guede aibukia Singida Black Stars, striker wa Yanga msimu uliopita unaambiwa atakuwa ni striker wa Singida Big Stars msimu wa 24-25. Yanga Simba Azam kimeleweka CAF. Watkins shujaa Uingereza ikitinga fainali ya Euro. Ilikuwa ni 1-1 mpaka dakika za jioni ambapo Ollie Watkins mchezaji wa timu ya Aston Villa alipopokea pasi nzuri kutoka kwa Cole Palmer ndipo akaipachikia bao la ushindi timu ya taifa ya Uingereza na kufuzu katika hatua ya fainali ya mchuano ya Euro 2024. Azam Zimamoto kujipima leo, mrisi wa Kipre atajwa, lakini kocha aanza kulisuka eneo la kiungo ndani ya kikosi cha Simba Sports, ambapo moja ya viungo ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa ni Fabrice Luamba Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo, bila kumsahau Kevin Kinyiri katika eneo la katikati, lakini pia wapo kina Jean Charles Ahoua ambaye yeye anacheza kama namba 10, kina Joshua Mutale pia naye anacheza katika eneo hilo hilo la katikati. Yanga kuandika historia, Gamondi atoa neno kwa Chama Dube. Lakini gazeti la Uhuru habari kubwa anakuambia Southgate roho kwatu England. Huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Uingereza anakuambia roho kwatu huko katika michuano ya Euro 2024. Lakini mapya yaibuka sakata la Lawi Simba, Azam kujipima na Zimamoto, lakini Yanga kumenyana na Vital Oyo Burundi Euro 2024. Kama unavyojionea ni moja ya picha iliyotrend sana, Harry Kane akiwa katika harakati za kuisaidia timu yake ya taifa. Lakini gazeti Majira habari kubwa anakuambia Yanga Football Club Azam FC washindi wenyewe, Azam kuwavaa APR, Yanga dhidi ya Vital O, Simba njia nyeupe makundi CAF Confederation Cup. Na gazeti Nipashe habari kubwa anakuambia Gamondi atoa kauli nzito, asema hataangalia jina la mtu kwenye kupanga kikosi chake cha kwanza, bali ataangalia how a player performed on the pitch on the training session, yani namna ambavyo mchezaji amefanya, ameonyesha katika uwanja wa mazoezi. Lakini Yanga Sports kuanza na Warundi CAF, Simba kusubiri uhamiaji au mshindi au timu kutoka nchi ya Libya. Na mtazamaji wa West TV, hayo ndio magazeti yaliyojiri na kuandika habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo. Asante na nakutakia siku njema.